Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Hao wengine wote ni punda, ni ng'ombe.
Punda.
Namba Ruto must go.
Hey!
Hiyo ndio slogan.
Lazima aende.
Hiyo ndio slogan ya mwananchi, Ruto must go.
Ame. Go.
Hapa tubanduki. The only man ambaye anaweza washika saa hii, ambaye anaweza kubalika kwa watu saa hii ni Mheshimiwa Jimmy Wanjigi. Sasa wache kuchagua ng'ombe. My friend, wakati imefika Mkikuyu achague viongozi, si ng'ombe na zuzu. Angalia wabunge wote wamechaguliwa kule Mlima Kenya. Ukiondoa Ndindi Nyoro, wengine wamebaki ni punda. Ni nini wanafanya? Only one man ambaye ako na akili timamu, Mheshimiwa Ndindi Nyoro.
Ndindi Nyoro.
Hao wengine wote ni punda, ni ng'ombe.
Punda.
Namba 2, kwa hao punda unaweza tena toa mama mmoja, Muthoni wa Muchomba, hao wawili weka kando. Wote waliobaki from Nakuru tujui huko mwisho wa dunia, punda ni ng'ombe. Hawezi zungumuza. My friend, Gachagua alichaguliwa kwa sababu alikuwa anatukana nani? Mama Ngina. Huyo mwenye ametoka alikuwa group ya kina Gachagua akipiga makofi. Mkikuyu na saamini kwa bunge la mwananchi ya Karanda ni mtu mmoja. Only Kim Kimani ule mfupi peke yake. Kwa sababu anazungumza siasa ambayo ukikaa chini na mapana na marefu. But mtu ambako akiweka kwenye payroll leo anageuka kama saa ya disco. Anakuja kukuambia hapo ako na William Ruto. Nataka niwaambie kwamba it is high time Kikuyu Nation, jinsi mlichagua Uhuru Kenyatta Muigai na mkachagua Mwai Kibaki the late, the same way mtafute kiongozi namna kama hii ambayo anafaa kuchaguliwa kwa on behalf ya people from Mount Kenya. Wachene huu jambazi, huu terrorist anaitwa Gachagua. Bado unakuja mahali kuna umma unataja Gachagua. Gachagua is a militia. Gachagua alichaguliwa kwa sababu slogan ni moja. Raila Odinga ni mundu mugoroki. Raila Odinga ni kehei. Hiyo ndio ilifanya Gachagua akachaguliwa na wale wabunge ng'ombe ambao wako Mlima Kenya. Ndio wakapata nafasi wakaingia parliament. So wao ng'ombe ndio walipitisha hizi financial bill ambayo inasumbua watu. Ninarudia, 2 MPs from Mountain. Muthoni wa Muchomba, Ndindi Nyoro. Waliobaki ni ng'ombe. Wanitafute. Kwa sababu hawazungumuzi. Wanazungumza tumbo ya William Ruto na wanazungumza tumbo zao. Then wanajifanya Gachagua akikuwa impeach ndio wanatufuata Gachagua kama hizi inafuata watu katika kwenye nini msalani. Ati Gachagua ni mtoto wetu. My friend, the problem ambayo mahali tumefika ni two men, William Ruto na Rigathi Gachagua. Na moja tumemalizana naye, na moja amebaki tunamng'oa 2027. Ruto must go.
Hey!
Hiyo ndio slogan.
Lazima aende.
Hiyo ndio slogan ya mwananchi.
Ame.